Wenzao tuna mashaka na huyu bwana.
Huyu bwana mdogo.
Ehe. Zamwamwa anatuchanganya humu ndani kwa kweli.
Ndio.
Kwanza hafanyi usafi. Ushanifahamu?
Nakusoma.
Pili, ana kazi ya kubadilisha wanawake humu ndani. Kwa hiyo sisi hicho kitu kinatuuma.
Ndio.
Tunaona tuna watoto humu ndani, tunaona hizo tabia anazozifanya sio kitu kizuri. He, ndio hilo baba yangu, tunaomba utusaidie.
Kweli.
Na zake ukiuliza kisa mwanamme, tumekuchoka tabia yako, badilika.
Yaani mtata. Cheki domo lake lile.
Jeuri tu.
Naomba mnisikilize. Poleni sana. Haya wewe Zamwamwa. Zamwamwa wewe, sheria ya nyumba hii unaijua vizuri Zamwamwa. Ya nyumba lazima ufagie usafi la kwanza. Pili, ulipe kodi kwa muda mwafaka. Eh? Hiyo ni sheria ambayo tumejipangia sisi wenyewe humu ndani. Halafu kingine sio unaingiza ingiza wanawake ovyo ovyo na wadharau wenzako. Hao wote wameolewa. Mume na mke wake humu ndani. Wewe kwani Alishababi vipi unaingia na wanawake toka wanawake toka?
Ngoja. Wajua baba, mimi nataka vile nikaongea kitu nisikilize.
Acha wewe ujinga. Nyumba ina heshima yake hii baba. Eh? Nyumba ina heshima yake.
Wajua baba, unapomwona ngedere kaja mjini ujue kafugwa.
Eh. Ndio. Hii.
Hapo hapo kwenye topiki ya kodi hapo. Hapa mjini kila mtu na maisha yake, sio tu wapangaji humu ndani. Mbona mimi simfuatilii mtu?
Hata kama mfuatilii mtu, lakini sio tubadilishie wanawake humu ndani. Tena watoto wadogo, na mtu akiingia hatoki.
Imekuwa nini?
Kila akiingia hatoki.
Sasa baba, mimi nataka nikumemate swali na naomba unijibu vizuri tu. Nisha kucheleweshea kodi yako?
Kiukweli kodi mimi wala hujaelewa.
Au umesha kundai meta la umeme?
Hakuna hiyo.
Ndio vitu utakaokaa uzungumze na. Hayo mambo mengine udakudaku wewe hata ya kuhusu haya.
Hata sio udaku ya ukweli matupu, kuna la udaku hapo.
Jamani. Kwani baba hapa tunaongelea kodi ya nyumba? Kuna mtu asiyelipa kodi ya nyumba hapa?
Au kuna mtu asolipa umeme hapa? We vipi?
Tumemchoka baba, tumemchoka.
Wanaleta usengenyaji hawa mimi.
Wewe usengenyaji gani? Tu lazima tukupe aibu. Wewe vipi bwana wewe?
Unajua hapa ndio maana nikasema hapa mjini. Mbona mimi simfuatilii mtu bwana?
Basi ngoja, haya, wapangaji wangu nyewe mnatakaje labda kuhusu huyu?
Baba, si tumechoka.
Ehe.
Tumesema kama baba yetu mwenye nyumba tunaomba utafute unaona sasa?
Ingiza vitu vya watu.
Unaona na dharau zake, si tunaongea naye, yeye anaongea na simu.
Alo.
Huyu ni
Baba, si tumechoka.
Naja.
yaani dawa huyu ni kumpa notice ya ame.
Nisubiri hapo hapo chini.
Yaani sisi tunachotaka ahame, tumemchoka tabia yake.
Nisubiri hapo hapo chini ya mti naja.
Anawaleta watoto wadogo humu ndani.
Basi mtakika hapa.
Ana hata aibu.
Usubiri.
Naja.
Anadharau huyu.
Anadharau huyu.
Nasema nisubiri naja.
Sasa anajiamini nini huyu? Eh?
Waja.
Unaona kazi hiyo?
Nisubiri naja.
Anadharau huyu kaka huyu, anadharau.
Huyu mtoto huyu ni kupewa notice tu aondoke.
Hilo ndio la maana.
Mi baba naomba nizungumze kitu kimoja tu unielewe.
Kiza umo ndani watoto watoto.
Mimi nakuheshimu sana wewe.
Kuna mtu asimheshimu.
Na wote hapa mimi nawaheshimu. Ila hichi kikao chenu mimi sikielewi.
Ungekuwa na ungekuwa unatuheshimu siko
Utakielewa sana.
Huyu ni kupewa notice tu huyu.
Ndio tunaolitaka sisi.
hilo ndio lilokuwa limebadilishwa.
Lione kwanza kofia kaba kuli na mchuzi. Sasa la msingi ni hivi.
Yaani tumemchoka
Sisi tunaongea mambo ya maana, anaongea na simu.
anadharau.
Anadharau. Yaani sisi sote hapa katudharau sababu anatuna si wanawake.
Basi nyinyi acheni mimi.
Na ndio maana tukakuita.
Mimi si baba mwenye nyumba.
Ndio.
Hey.
Baba, tunaomba utusaidie.
Kwa sababu nyinyi mna heshima zenu humu ndani.
Ndio tuna waume zetu.
Anachokifanya huyu bwana mdogo anavunja heshima ya nyumba hii. Atanijua vizuri.
Sema mimi, sema, si umeona?
Hey. Hey.
Cheki domo lake lile. Yaani huyu ndo hivi hivi alivyo sasa anavyotufanyia.
Haya, ingia ukafe.
Nendaga na wewe shikamoo shikamani.
Shikamoni.
Wenyewe mnajiona mmepata mwanamme, sio mwanamme huyo wewe.
Ingia na huko humo. Shikamani.
Hilo jini.
Wewe ingia ukapotelea humo humo.
Wewe mwache. Umeona mwana nyumba?
Mama yangu haki ya Mungu.
Basi ndo tabia yake ndo kama hiyo. Anaingia anatoka hivi, akitoka anatoka mwenyewe.
Hivi tunasema baba mwenye nyumba tushamuelezea hili jambo.
Kinachonitisha mimi zaidi ni kusema vile, nini tena? Kusema
Si ndo anatoka tena. Kwani ndo hivi hivi mchezo wake?
Anatoka peke yake.
Jamani jamani.
Na mlango unafungwa.
Sijui binti yatu kamfanyaje huko. Mwangalie vile alivyo.
Navo
Kwani wewe ni jini? Mbona hatukuelewi?
cheki miguu yake.
Waji ni kiwete.
Miguu kama nini?
Jamani.
Sijui anafanya nini watoto wa watu. Mimi nashindwa kuelewa ujue.
Twendeni tukachungulie niwaambie, kwa sababu
Twende tukapige chapo kwanza. Tukahakikishe kwamba twende.
Vinatisha nyinyi mpaka
Kwani meupe tu. Yaani kwa upande sindano hakuna.
Weupe.
Sasa hapo kamkimbilia wapi huyu?
Ndio mimi hata siamini macho yangu.
Chumba cheupe. Kungekuwa kuna dari labda kusema kayuka kwenye dari juu, kamficha darini.
Hamna kitu.
Jamani. Ha!
Kukalia mashavu kama puliza moto.
Mama yangu.
Hawachungulia nini kitu gani katika chumba changu?
Tunaangalia tu umefanya.
Wewe umenipangisha chumba lakini vitu vingine wewe havikuhusu.
Labda umefanya usafi pengine ndani au bado.
Alafu watakuponza hawa. Wewe mzee, mimi nakuheshimu ujue.
Hata mie.
Nasema hawa watakuponza hawa.
Yani tulipokuwa tunaangalia huku kuangalia usafi umefanya, una madirisha yani
Ndio.
Sasa usafi wangu wewe unakuhusu nini?
Alafu hii nyavu pia hii inakuwa inatoboka toboka.
imetoboka.
Baba, mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Nitakuja kumpiga mtu jini la trafiki hapa kuita magari barabarani, kila mtu atanilaumu.
Hiyo sio mie. Sio mie. Mimi nimeitwa kama baba mwenye nyumba, sio mie.
Mimi maswala ombea ombea sipendi ujue.
Babu utamtisha nani? Babu utampiga nani hilo jini? Mimi mwenyewe nimetokea Tanga.
Umetokea Tanga eh?
Ah, utampigia nani ndugu yangu?
Sasa wewe uliowataka utayapata.
Utawatisha hao wenzio. Ah, wapi?
Endeleeni kunifuatilia fuatilia.
Chezea mimi wala unibabashi, mimi mwenyewe nimetoka Tanga babu wewe.
Shindaneni nyie.
Haya maneno ya mkosaji.
Ha, ha. Mimi mwenyewe nimetoka Tanga vile vile.
Nasemaje? Endeleeni kunifuatilia fuatilia.
Basi tukufuatilia wewe, sisi unatuhusu, si wewe ndugu yetu.
Ha. Hana hata haya, tabia mbaya tu kila siku na mambo ya ajabu ajabu.
Tukufuatilia hiyo vipi?
Kila siku mambo ya ajabu ajabu wewe.
Wewe mzee huna cha kuongea na mimi wewe.
Baba ongea naye.
Huwezi mimi kuniambia kitu nikakuelewa. Kodi yako mimi sikulipi.
Usije ukaniroga, samahani.
Ovyo.
Usije ukaniroga bure.
Ha.
Jamani, kianza na shughuli zake. Huyu baba utafanya mpango nimpe nani?
Babu, baba mwenye nyumba usimuogope. Wewe fanya mpango.
Hapo vipi mbona kata maono hapo?
Dunia ina mambo mengi. ZAMWAMWA. Ya, kijana mbona una mambo mengi wewe? Mungu. Mungu wangu, msamehe huyu mtoto jamani. Umejisahau umerudi mpaka saa 1 asubuhi. Mpaka na sisi huko na mwizi. Mungu wangu. Sijui kilichokukuta. ZAMWAMWA. Hapana jamani, dunia ina mambo mengi. Mama.
Hivi mama, mazingira hapa sasa hivi unaelewa? Mazingira yamekuwa machafu. Mazingira hayatamaniki.
Shangazi karibu.
Asante, mimi nishakula. Mama, sasa hivi chooni kumekuwa kuchafu, ukungu mpaka ule wa kijani ule unatoka chooni. Yaani chooni sasa hivi hakutamaniki kabisa. Yaani mimi natamani hata sasa hivi nikae.
Iko choo sasa hivi kinanuka. Ana matatizo huyu kaka huyu. Yaani ZAMWAMWA ukimwambia anunue fagio hataki, ukimwambia anunue yale mabrasha kusugulia sinki hataki.
Wewe.
Hiki choo kitakuwa choo, kitakuwa choo cha stendi.
Ni mbishi, nakwambia huyo kaka sijapata kuona. Sijapata kuona.
Kumbe mpo huku.
Tupo huku shoga yangu.
Inaitwa ubuyu konki. Unajua ubuyu
Tumung'unye.
Hey. Ubwabwa na maharage, Mungu wangu.
Hebu tuko. Karibu tule. Haya, mpeni maji tena nawe. Mpe
Na
Jisikie
maji anawe.
ubuyu.
uko nyumbani, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Basi nakwambia nina ubuyu huo ndugu zangu.
Ndio umeona ile?
Hamwezi amini. Mshanielewa?
Ndio.
Lakini nakwambia sio akisikoku.
Yaani kwa raha ninazozipata nasema naishi paradiso. Alafu ndo nione walooa na mimi sijaoa laza zile zile bwana.
Ndio nashangaa atakuwa ameenda kumnunulia chips kuku. Lazima amfungie. Sasa cha kushangaza kamfungia mlango.
Baba mwenzetu
Ana hatari, ana michezo.
Unajua chips?
Hizo chipsi wapi?
Chips kuku.
Kwanza kumfungia mtu sasa hivi ndani kweli unamfungia mtu. Utaki matatizo kweli uka yangu macho tu hapa.
Anakera, ananitibua. Yaani ingekuwa hiari yangu mimi, nyumba ingekuwa hii ya kwangu na imiliki mwenyewe, wala asingekuwepo mpaka dakika hii.
Nasema wewe mimi mwenyewe.
Wewe unasemea mbali.
Yote tisa wadogo. ZAMWAMWA nakwambia asubuhi mimi naanika nguo.
Na wewe kula ya mambo hayakuhusu, haya mambo ya watu wazima.
Naanika nguo hapo nje.
Fanya ukachotee maji huko.
Ushanifahamu? Naanika nguo ZAMWAMWA akapita anaruka ruka kaa chura hivi. Kavaa nguo za kichawi za wii.
Wewe. Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe.
Wallahi nawapia ZAMWAMWA mchawi.
Wewe. Huyu wewe.
ZAMWAMWA mchawi. Wallahi nakwambia.
Wewe maneno hayo wewe.
Za mama mchawi nawaambieni.
Usimbishie baba, usimbishie.
Ni hayo maneno hayo.
Nikwambieni? Nakwambia nilitamani ardhi ipasuke niingie, nimekimbia.
Ulikimbiaje? Maana kama nakuona vile.
We, nguo zenyewe nilimalizia hata kuanika. Kama nakwambia ardhi ipasuke niingie.
Haki ya Mungu jamani nyie.
Huyu ZAMWAMWA anaweza pia kuwa mchawi kweli. Mwanamume mwenye akili zake na alivyo hivi na hao hivi vibinti anavyovileta kweli, si kama vitoto kweli jamani.
Yake.
Anafanya na jambo moja. Sijui kama mtanisapoti.
Ndio, hebu leo.
Tumuite baba mwenye nyumba tumueleze hizi dhahma zinazoendelea.
Mimi niko pamoja na wewe.
Hilo neno.
Unaona?
Nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo jamani, huyu inabidi tumfikishie baba mwenye nyumba hizi taarifa, tumemchoka.
Mimi mwenyewe sitaki na mtoto wa kiume kama hivi. Anaingia nini hapa?
Tatizo hii nazi mkohoma. Kila tunavyojaribu hapa kukukuna naona nabanduka tu.
Unakuna r r r. Unajua kunajua nazi? Hebu kuna legeza hiyo mikono. Hebu fanya hivi. Legeza mkono.
Nalegeza lakini sasa inafanya
Legeza, fanya hivi. Peleka kwa hivi kidogo.
kushoto.
Peleka. Yaani relax. Tena. Safi.
Haya ndo mambo ambayo mpaka kuna mtu mmoja aliwahi kutunga nyimbo sababu ya mambo ya nazi. Unanifundisha fundisha vitu ambavyo mimi sivifahamu. Bilali wa magochozi kulilia nazi kuikuna.
Yala.
Wakati ushazoea vidaka tula na koloma.
Toba.
Naona umelegea.
Sana mume wangu unanikosha.
Utafikiri pweza ametoka baharini kachapwa sana.
Sasa mume wangu, mimi leo nataka nitoke. Lakini sitochelewa kurudi. Umenielewa? Umeelewa?
Unawekewa.
Sasa wajua mambo yetu ya vikoba nini, nataka nitoke. Lakini nitawahi kurudi. Sichelewi, ushanifahamu? Umenielewa eh? Uniamini mama? Natoka narudi sasa hivi, hata sichelewi.
Unachelewaga wewe.
Sichelewi, narudi sasa hivi.
Mimi nitakubusu mpaka kwenye unyayo.
Mamangu naenda.
Yaani nikikushika na sisimka kama nimekanyaga.
Basi wahi kupika na wewe.
Usijali, sasa mimi nitajitahidi.
Usikae hapo kuimbaimba.
Yaani natamani nikuimbia mkonana mkonwaji uona lahani nani.
Jiuona raha ni nani?
Yaani wewe kama kifurushi cha mwaka. Mama una zigo. Minyama tu. Vile ukipita minyama tu. Wangu. Mungu amemjalia huyu minyama kama kajeka. Huyu sio minyama tupu, minyama na rosti. Pole wao wenye mifupa.
Unapopenda lao mwanaume wewe.
Ya, sasa kwa mke wangu kwa nini nisipende?
Wewe kama unaniumiza.
La zenyewe hizi weekend hizi siku moja moja.
Siku moja moja na huko nakosha, hebu nikutie X.
Shinda sasa nikishinda huko si niko busy na kazi mke.
Jamani. Unapenda la wewe.
Ah, hebu niache bwana.
Ila mume wangu mimi bwana, kuna kitu unaniuzi bwana.
Nakuzi tena.
Kwanza inuka tuongee vizuri.
Oh.
Yaani mzito.
Uzito hujauzoea tu.
Utafikiri una naniliu.
Uzito huja. Mambo gani tena?
Mume wangu hapa kuna matatizo. Tena matatizo hasa, yaani matatizo makubwa hatari.
Ah, mbona nitisha tena? Matatizo gani?
Wewe si unisikilize bwana mume wangu, kwani wewe unashinda hapa?
Haya, endelea. Ehe.
Mume wangu hapa kuna matatizo katika chumba cha ZAMWAMWA. Chumba cha ZAMWAMWA mume wangu kuna kelele, kuna mauzauza. Yaani kile chumba mimi sikielewi. Tukikaa hivi kwenye chumba cha ZAMWAMWA ndio unasikia watu wanaongea, unasikia mikelele.
Kwa ZAMWAMWA.
Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu.
Ah, mke wangu bwana. Chumba cha ZAMWAMWA umeenda kufanya nini wewe?
Sijaenda, nimeenda kufanya nini vipi? Hata nikikaa pale kwa sababu mimi sinasikia.
Sawa, imekuwaje wewe ujue kuna mauzauza kwa ZAMWAMWA?
Wewe si ushindi hapa mume wangu, mimi ndo naishinda hapa. Watu wote hapa wanajua mauzauza mule ndani.
Sasa ZAMWAMWA mule sana peke yake. Hiyo mikelele inatokea wapi tena?
Wewe unabisha, hata tatizo lako mume wangu wewe mbishi. Mimi nakwambia nisikilize mimi, mimi si ndo nashinda hapa, wewe si ushindi hapa.
Ah, kuna. Hiyo mikelele inatokea kwenye TV, inatokea kwenye redio, kwenye nini?
Sio kwenye redio mume wangu, basi wewe tena ubishi. Yaani ukiambiaga kitu hutaki kuelewa.
Hizo fikra zako sizo mke. Mimi sitaki kuamini hivyo vitu. Hakuna kitu kama hicho, na hapa hatuwezi kuhama kama unavyotaka.
Yaani mume wangu mimi ni mbishi, si unataka kumsikiliza nani kama sio mimi? Si umesikia? Kwani si umesikia hivyo? Kelele, si umezisikia kelele?
Kelele gani? Tunahama hiyo.
Si umesikia hizo kelele? Si umesikia?
Mbona sisikii chochote?
Bwana usikii vipi mikelele hiyo watu wanagombana nda? Si umesikia?
Mke wangu una mawenge wewe.
Sio mawenge bwana, mimi nakwambia kuna kelele.
Mbona mimi sisikii sasa?
Sauti zetu kabisa zinatoka kwenye chumba chake. Kuna kelele kabisa nazisikia watu wanagombana, sauti za ajabu ajabu.
Hapana, sio kweli. Mbona mimi sisikii sasa?
Mume wangu basi mimi hapo ndo unaponikera mimi, kwa sababu unapokuwa unaambiwa kitu cha maana wewe unapani kwa sababu wewe ni mwanaume. Hebu nisikilize bwana, kuna hebu.
Sasa unaniforce wakati mimi sisikii.
Si umeona kelele hizo jamani kabisa, kelele nazisikia wewe uzisikii vipi?
Wewe sio mzima kichwani mwako.
Wewe basi wewe ndio sio mzima, umetiwa pamba masikioni. Kwa sababu kuna kelele afu unasema hamna kelele.
Sasa mbona wewe nakusikia hapa?
Ah bwana, mimi unaniuzi bwana mume wangu. Nataka tuame, mimi sitaki kukaa hapa.
Wewe kama una sababu zako zingine sema.
Ni aje?
Wewe kama una sababu zingine za kuhama hapa niambie, lakini usiniambie kuna kelele ndani huko.
Basi naomba hapa tuame bwana. Kelele zinasikika kabisa afu unaniambia sijui nini.
Sasa tutakuwa tunahama kila siku.
Ah, mume wangu bwana umezidi bwana mbi.
Eh?
Ali, Ali. Sasa asubuhi yote hii mwanangu unaenda wapi na mvua kama hii jamani? Sio tulia kwenu, eh? Mbona hivi?
Mama, kuna sehemu naenda mara moja, ila nakuahidi sitochelewa kurudi kabisa, dakika chache tu.
Hapana, mimi mwenyewe na kazi zangu nataka kukutume. Subiri nikupe hela yangu nipelekee kwa yule kijumbe wangu ninapocheza mchezo pale. Nipelekee hela yangu ya mchezo.
Sawa, ila basi usichelewe. Basi.
Mimi sichelewi, si mara moja tu, dakika 2 naingia ndani na kupa hela unanipelekea.
Sawa, hamna shida.
Penda kuzurura na mvua wewe.
Pendagi hizi.
Kuwa na hali mama, na tukakaa naye na tukaongea naye kwamba jana tukutane twende kwenye mechi.
Sitakuwa ameenda wapi jamani mtoto?
Kwani Ali alitoka saa ngapi?
Aliondoka asubuhi.
Kwanza pole sana mama.
Asante.
Taarifa hizi zinanishtua. Pole sana, ila mama nakuomba kitu kimoja. Kwa sasa ungeenda kwanza kupumzika. Maana hili swala umeshalifikisha kwetu na sisi hali ni rafiki yetu. Ngoja tukusaidie. Tutajitahidi kwenda kumtafuta, basi tukimpata tutakuja nyumbani kukujulisha mama, hamna tatizo.
Asanteni jamani. Sasa mtoto atakuwa kaenda wapi? Nimepiga simu mpaka kwa kaka yake. Ananiambia hajafika huko.
Pole sana mama.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Pole sana.
Haya. Lakini hali tulikuwa naye juzi.
Na hali hana tabia hizi.
Hana tabia hiyo.
Na sio kweli kabisa, sio kawaida yake.
Najua taarifa hizi zinasikitisha.
Kweli.
Sijui kimemtokea nini lakini.
Ali kupotea. Mtu mzima yule kupotea.
Lakini kuna mambo tikaye tiwe tunafikiria sana.
Ndiyo shemegi.
Kwanza tikupe pole sana.
Asante.
Sasa mwenzangu tunafanya.
Shemegi.
Unajua watoto wa kiume hawa ambao wanaanza kubalehe huwa tinakuwa wanakuwa na tabia nyingi sana. Kwa tendo kama hili linastaajabisha sana. Mimi siku hiyo tikutana naye kabisa macho kwa macho, tunaangaliana hapa. Alikuwa amebeba misha ya sabuni mishano.
Mitano.
Hey!
Anaipeleka wapi sasa micha sabuni mitano?
Akachukua ndoo za maji tatu.
Toba.
Mimi nilimwangalia kwa mbali sana, yani tulimtazama nikaona huyu ananukia kupotea potea. Yaani alikuwa ametoka dukani amepania sana. Anatokea hivi dukani amebeba mishe hii mitano, anatembea kiujasiri kabisa kama mpambanaji, na sabuni za unga zile na dawa ya madoa.
Sasa shemegi, hiyo mitano alikuwa anauza.
Akaja hapo akachukua ndoo hizi tatu za maji, na akaenda hapo ndoo moja akaweka mbafuni, mdogo mdogo mdodo mdodo pale mdo mdo, akaingia chooni tena. Nyingine aliweka wapi?
Wewe kavu ni mnaniza, mimi nilikuwepo.
Hapo hapo. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mtoto anawezaje kuingia bafuni ana miche ya sabuni minne?
Sasa shemegi.
Sasa yule anapenda kuingia bafuni akiwa amevaa headphone, anakula mziki huku anakula vitu vyake. Inawezekana yule ametumbukia hata katika shimo, hajasikia kama ametumbukia kwa sababu aliziba masikio.
Shemegi, kwanza mwanangu tabia hizo hata hana.
Unafanyaga naye? Mimi ninavyokueleza mwanao amezibuka kweli kweli, ndoo tatu za maji. Amechanganyikiwa kama tembo alioingia katika dimbwi lenye chura. Bwana kweli.
Hivi unajua tupo serious hapa?
Afya anaita masiala.
Eh?
Jamani. Kwani hapa tunazungumzia kikao gani?
Kwani ametumbukiaje mle kwenye sinki?
Jamaa vipi huyu?
Yaani sio wenzetu tunaongea mambo ya maana, wewe
Wewe, watu tupo serious hapa unatuletea
Mimi nadhani huyu
unaleta mambo ya ajabu.
masiara.
hajajua si hapa tunaongelea nini.
Eh?
Sasa
Ana, wewe unaleta mambo ya ajabu.
Tokea chooni afu asijijue kama ametumbukia chooni.
nyinyi mnamzungumzia mtoto gani? Maana nyinyi hamkuniambia
Wewe
Sasa kwani wewe hapo sisi tulikuwa unajua
mtoto gani.
nenda baba nani?
tunazungumzia mtoto gani?
Nenda, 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 nenda.
Sasa unaenda wapi? Na wakati wewe tunajadiliana.
Mnapokuwa mnasema mtoto gani, mseme mtoto gani. Kuna mtoto ametangazwa msikitini pale. Nasema hivi, kuna watu wengine.
Huyu jamaa vipi?
Sasa unaenda wapi? Huko ndio kwako na wewe.
Mama huyu bwana huyu mwisho shemeji bwana.
Mwa kwenye vikao vya maana bwana.
Wewe.
Kwa hiyo hiki hakina maana. Mimi nikiwaambia mwenzenu mume wangu haeleweki ndio huyu hapa.
Wewe mama.
Sasa sisi tunajadili jambo la maana, yeye analeta mambo yake ya ajabu.
Umemtoa wapi huyu? Alafu yeye ndio anatakiwa kusaidia kwenye hili swala na kama
Alafu nimemsikiliza kwa, yani nimemsikiliza kwa akili zangu zote nimezitupia kwake. Najua mtu anaongea point.
Tuachane.
mama, mimi nacho
Mke wangu.
Naye anatuletea mambo yake ya ajabu ajabu.
Ah, ona sasa.
Haya, huyu ndio huyu. Haya.
Unaona sasa? Eti nyani, eti nyani. Eh, nani? Unaona vidonge vyangu viko hapo?
Vidonge tena, vidonge vya nini sasa?
Kishanipanda mimi, vidonge viko wapi?
Ah, ndio maana
Nakuuliza vidonge vyangu vya ujauzito umeweka wapi? Eti ujauzito, vidonge vyangu vya kumeza vya akili umeweka wapi?
Hebu kama wewe una la kuongea, naomba utuache sisi tuongee mambo ya maana. Hatuwezi tukamwacha mwenzetu hapa. Sisi tunajua tunajadiliana mambo ya maana, wewe unaleta bangi. Naomba uende. Shemeji, endelea.
Lakini sasa kwa nini? Yaani kwa nini mambo siku hizi tunakuwa tunachanganyana? Haya, kwa nini pua imeingia masikioni? Kwa nini? Yaani kwa nini?
Uchenga eh?
Mimi wewe nani chenga?
Sio tunaongea tunajadiliana ni mama mwenye
Chenga baba yako mbwa wewe. Wewe swala nini wewe? Mimi naulizia vidonge wewe unaniambia chenga. Nimechenga mpira nimecheza wapi?
Achaneni naye huyo, ameshavurugwa huyo jamani.
Eh? Haya nabani wa haja juu ya pando wapi? Haya sasa msikitini. Eh? Wewe umeweka wapi wewe? Miba ya samaki imenikwama eti ah.
Shemeji. Mimi bwana, kama nilivyowaambia, polisi, hospitali, huko ndo tutapata suluhisho.
Sawa, nitashukuru shemeji.
Bila shaka huko tutapata.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nitashukuru.
Sisi tuko pamoja na wewe mpendwa wangu.
Ah, nashukuru.
Atapatikana tu mamangu, ondoa hofu.
Atapatikana, atapatikana,
Wala usijali mke wangu.
Sawa.
atapatikana.
Atapatikana mamangu.
Kuwa na amani.
Sawa.
Kuwa na amani, usipandishe sana presha, utakufa bure, kumbe mtu mzima.
Yeah.
Hapana, watoto wenyewe ndio hao hao, lazima roho iniume.
Usijali.
Kuwa na amani.
Hali ile. Maana mikiki tulipoipiga nimepiga mikiki kweli kweli. Kila kitu nyanyuka, naenda, nanyanyuka, naenda, nanyanyuka, naamsha, nanyanyuka, anakuja, anakuja, anapanda, anaenda. Mama we, mama hii. Jamani kuelewa. Yaani mimi mwenyewe ni muhuni kweli kweli. Mimi nishapitia mambo ya kihuni wewe ambao hauyafahamu wewe.
Mimi ni bwanga ja tauni, huwezi kunizingua wewe. Unawezaje kuchukua mguu wangu? Tunachukuliana unyayo kwa sababu gani? Ah, tumekukosea nini? Na bwana mdogo tikueleza tu ukweli, kisigino hakikai mbele. Siku zote kisigino kinakaa nyuma. Mimi mwenyewe mtoto wa Bumbuli Tanga kwa Minyaza. Hukunda kuntele mimi nikusoiwe. Utaona mziki wangu wewe. Wewe unanichukulia hiyo nyayo. Mimi nataka unyayo wako. Nataka unyayo wako na unyayo wako. Wewe unichukulia unyayo wako. Naomba unyayo wangu nasema. Naomba unyayo wangu. Nataka unyayo wangu. Kwa nini utichukulia unyayo wangu? Wewe kama umezoea kuwaloga mimi silogeki na kueleza. Na kueleza uko watu kumanda mambo yako. Watani wa jadi tu. Watani wa wewe bwana, wewe ni Simba. Mi Yanga, Manara. Manara ni
Habari sasa hivi.
Salama.
Za hapa.
Za huko.
Ah, huko sisi tunashukuru. Ila naona umenishtua sana ile simu. Eh?
Lazima nkushtue. Ali ana siku ya tatu hapaonekani.
Sasa na siku zote umekaa kimya hivyo.
Sijakaa kimya, nikatarajia labda anaweza akatokea saa yoyote. Naona mpaka leo hajatokea. Ndio maana
Na je, marafiki zake umejaribu kuwauliza?
nimeenda kwa kina Suma nimewaulizia, wameniambia Ali hawajamuona. Na wakati niliingia ndani tu nichukue la mchezo nimpe, nilimwacha pale sijamkuta.
Twende polisi tukatoe taarifa, tujaribu kumuulizia pia kwa marafiki zake huko ili tuweze kupata suluhu. Sasa ukilia haisaidii.
Tumo
Sasa kwa nini usimuone na mtu sauti inasikika?
mara ngapi? Sawa mafai.
Sawa mama, ndio maana. Nenda. Msaada! Ndio yeye huyo bwana.
Ali! Ali! Ali mwanangu!
Mama, sasa punguza pressure mama, punguza pressure. Punguza pressure. Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini kwanza. Maana yake sasa ukishalia jibu halipatikani. Tulia bwana. Tulia ili tujue tunafanyaje. Maana yake sasa ukiwa unalia, kwa hiyo utajaribu kuangalia hata ndani.
Wewe ufahamu.
Kwa sababu hawezi kusema mtu yuko ndani afu anasema eti kapotea, kapotea vipi?
Na hapo pia ana mauzauza, unaweza ukaangalia ukuti chochote unakuta kitu cheupe ukuti kitu. Yule mtu hafai, yule sio binadamu yule.
Mama, tuliza jazba nikwambie. Tuliza jazba, mimi nitoke kwa
Alisema mimi ni mambo ushirikina.
Taarifa kwanza tutoe, na mambo ya ushirikina tutafanyia kazi. Kwani sasa kama mambo ya ushirikina ni maana taarifa usitoe? Tuliza jazba mama. Sasa ukilia tutakuwa tuelewani kwa sababu hata mimi utanizidi kunichanganya hapa, sijui hata nianzie wapi.
Faza. Karibu.
Bwana nimeshakaribia ndugu yangu.
Karibu.
Bwana asante ndugu yangu.
Wanyakyusa wasemaga ugonile.
Ugonile?
Eh, ugonile.
What is the meaning ugonile?
Ah, ugonile umeshindaje, umeamkaje?
Aha, hapo sawa.
Wasemaje?
Wazalamu tunasema kusindaje?
Ada.
Kusindaje?
Maana nilikuwa na jamaa wangu mmoja Mzalamu, yeye kukutana naye akwambia kuzacha.
Aha.
Basi mimi nikajua alikuwa ananitukana.
Ah, no.
Eh.
Hakuna, yuko sahihi.
Ala.
Sasa bwana, mguu huu ni mguu wako.
Eh.
Sawa? Poteze muda bwana mdogo. Wewe ni mpangaji wangu bora kweli kweli katika wapangaji wote humu ndani.
Ndio.
Nakuaminia.
Sawa eh?
Ndio.
Nilichokifuata hapa ni kodi tu ya umeme ya nyumba, najua umeshalipa shilingi 5,000 tu.
Ada.
Bas. Kwanza ni mpangaji wangu mzuri sana. Mpangaji ambaye nakuheshimu mno. Mpangaji uliotulia, ni mpangaji wa mwanzo kabisa kabla wengine. Sasa wenzako nalalamika umeme ndani hakuna.
Faza umenena jambo la mbolea sana. Lakini labda nikwambie tu ukweli. Maana si watu wa Tanga si hatupende kusemaga uongo.
Kweli.
Leo nimeamka vibaya sana Faza. Yaani hivi ninavyokuambia hapa nimeamka na ile jelo.
Acha bwana.
Nilikuwa natoka nikachukua hata pande la ngulu. Kwani Faza shakula pande la ngulu?
Ngulu. Ha, wewe ugali na ngulu mtamu.
Ala.
La sala tena upate ngulu upande wa kichwa. Alafu upande wa kichwa na upate ngulu ule upande wa shavu.
Ala.
Mwana wewe, ukipata shavu la ngulu, mwanangu litie nazi, likole ndimu na pilipili, utapasua tumbo.
Basi mimi Faza napenda ngulu, napenda kula papa.
Utakata vidole. Kweli.
Napenda ngulu, napenda papa. Asa chukua ile jelo.
Alafu za mama tuheshimiane. Mimi nakuheshimu kama mwanangu.
Na mimi nakuheshimu kama baba yangu, ndio maana nikasema baada ya kula leo ni bora ijelo nikupe wewe.
Sasa jelo mimi nitanunua umeme wa jelo.
Yaani jelo yenyewe nilikwambia naenda kununua hata pande la ngulu kwenye kologe na chonge la ugali nile.
ZAMWAMWA kama imekushinda nyumba mimi naomba uhame. Tena sikuogopi. Japo na vimbwanga mbwanga vyako ni nani mtoto mdogo unafuga fuga majini, sikuogopi. Naomba shilingi 5,000.
Kwa hiyo Faza maneno yote yatoka wapi?
No, nisikilize. Acha ujinga. Wapangaji wenzako nalalamika umeme ndani hakuna.
Hayo maneno yote yatoka wapi hayo?
Yanatoka kwenye umeme.
Kwa hiyo kesa 5,000 tu.
Lete 5,000.
Nisubiri kuletea 5,000 yako.
Ndio maana yake.
Na nakuletea 5,000 yako nisubiri.
Lete 5,000.
Na nasema nisubiri.
Acha umeme bwege wewe.
Nasema nisubiri kuletea lako naja.
Miguu kama tamzinga. Wewe lete 5,000 yangu. Wewe bwege nini? Unadai hela umeme afu unaleta ujinga ujinga. Sikuogopi. Leta hela hiyo. Pumbavu nini? Unadaiwa hela. Unaleta ujinga 5,000. Wewe hela umeme ulipe shilingi 500, 500 wapi na wapi? Pumbavu wewe. Nitapiga simu polisi. Uone maisha haya. Umeme kawaida shilingi 5,000. Wewe unaleta shilingi 500. Umeme gani? Kama vipi unahama tu. Kwa nyumba yako, nyumba babako hii.
Achukua hela yako.
Iko wapi? Hela yangu.
Wewe kunitisha mimi wewe. Kwa taarifa yako mimi natokea Kilale, Tanga. Ah, twende ndani na wewe. Huku kidogo wacheza cheza kando pande la papa huko. Ulikuwa unataka hela yako. Maana kila nikikwambia sina hela unielewi.
Tembo hazidiwi na mkonga wake. Hii michezo watu tinaifahamu sana.
Ndugu yangu utaniweza una force kiki? Mimi nasi una force kiki maana mimi ni bingwa.
Na
Wananifahamu hapo pote hapa mtaani.
umchezo mimi naujua kuanzia French mbele mpaka nyuma.
Ah, maneno mengi ya nini? Tuweke hapa mzigo.
Umchezo ni kuhama vyumba. Umeti hewa eh? Titahiva na mutiwi. Hapa tunapokuwa tunacheza ustahabu, akili zote zinaongozwa hapa. Nalamba. Na kama ubingwa sisi tumepewa ubingwa sio mara moja sio mara mbili. We bwana bado bwana mdodo sana wewe, twende.
Basi tucheze twende.
Tete mosi.
Ah, nalamba.
Huu mchezo mimi nimeanza kucheza tumboni kwa mama yangu. Mama yangu akila ugali na dagaa linakaa sehemu yake, mimi nausogeza.
Ah, bwana muongo kweli huyu. Njoo tucheze bana.
Hapa anapiga fix.
Acha
Akija ugali na mahage
Hapa
maneno bana.
mimi nausogeza.
unapiga fix hapo.
Tucheze bana. Ah, mna ujamaa muongo sana.
Siri hapa.
So uongo tihewane.
Ah, mna
Nimecheza na watu kuanzia Bagamoyo, tikahenda Mafia, tikaheudu Komoho, tikasogea sogea mpaka tika visiwa vikubwa sana.
Ah. Ah.
Kila tiliyekuwa tinamfunga nilikuwa nina adhabu zangu.
Wewe.
Ehe.
Tuendelee.
Mama yangu alikuwa afungui soda, anameza chupa na kisoda chake. Sasa wewe utanishinda, nani ataniweza hapa?
Lakini siri hapa.
Lakini wewe unanifahamu mimi vizuri.
Kuna watu nasikia watu sijui kapewa mke, sijui kapewa nani. Mimi sijapewa mke, mimi nimepewa nafasi ya kwenda mbinguni kwa sababu ya mchezo huu.
Haya tucheze. Tucheze.
Sawa, hilo hapa.
Wewe unafikiri hili kama karata useme unaombwa mavi?
Weka. Weka niweke.
Hapo piga.
Piga.
Taratibu.
Ah, tuendelee.
Taratibu.
Weka tucheze.
Hapo unakula tu.
Taratibu. Nakufinyia kwa ndani sasa.
Ah, wewe acha mambo yako bana.
Yaani hapo unakula.
Hii ndo kazi iliyokuleta mjini.
Achana na mimi akuhusu. Nakuuliza wewe. Unajichekelesha nini?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe. Haya, huko hapo unacheza bao. Si ndivyo?
Na zile kazi za nyumbani anafanya nani? Narudi nyumbani saizi nakuta vyombo vichafu. Nakuta hata neti hujatoa kitandani. Eh? Yaani yote hayo tisa. Chakula chenyewe hujanipikia. Mimi narudi nakuta na njaa, sikuti chakula, sikuti nini. Umekaa kucheza nini sijui bao sijui draft.
Tulikuwa tumekaa na rafiki zangu hapa.
Hujafanya chochote. Mimi nikale wapi? Yaani nikutafutie pesa, alafu pia vile vile nirudi nyumbani nifanye kazi za nyumbani. Wewe unaona
Janja bonge la bishopu mwanalelewa.
Kumbe hamna kitu yani.
Huyo.
Taratibu nini?
Mbona unaniburuza kama ng'ombe bwana?
Ah.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Utaki kwenda? Utaki kwenda nyumbani?
Eti anakaza pale. Hakuna kitu.
Mwanaume mzima analelewa huyo.
Na nyie atawashinda.
Ana
Tena
Hakuna kitu.
wewe, anamshinda nani?
nakimbia. Wewe napenda.
Mlikuwa mnataka niwaue.
Mlee huyo huyo.
Twende bwana wewe. Mlikuwa
Mlee huyo huyo
Nenda
mnataka niwaue
ulomzoea.
huko, nenda.
nyinyi? Ah, na wivu tu.
Nani ana wivu?
Mnaona mwenzenu kabaki.
Kwanza una hata shape, nani ana wivu na
Twende.
Nimebahatika
wewe?
Utajijua
nimeolewa.
Muone.
mwenyewe.
Huyo.
Mlitaka niolewe.
Nenda zako
Ya kwenu hayo.
Ah,
Wewe.
wewe.
nimebahatika nimeolewa sasa.
Wewe nenda umeolewa.
Ndio mnaona bonge la mjanja, kumbe hamna kitu.
Umeolewa wewe.
Rangu gambe. Imezikunda manyanyaso. Unatinyanyasa sana.
Mimi leo nakunyanyasa.
Hey!
Yaani leo mimi nakunyanyasa wewe.
Hey!
Kweli nimeamini duniani watu hawana shukrani. Yaani mimi kukugharamia vyote hivyo leo mimi nakunyanyasa. Leo tena mimi nimekuwa nakuvuruga vuruga.
Mapenzi wenzangu wanaona kama mwanga taa ikiwaka, lakini mapenzi yako wewe kama kibatari. Ukija upepo hafu unaenda huku, ukija mvua hafu unazimika. Mimi siwezi mapenzi kama haya.
Nisikilize.
Nikusikilize wewe redio, nitakung'ata.
Nisikilize wewe, usinivuruge hapa sasa hivi. Naomba tuende nyumbani.
Siende.
Naomba tuende nyumbani.
Aku. Oh.
Nataka nikuulize swali. Mimi na marafiki zako, nani mwenye umuhimu?
Mwenye umuhimu wake hapo.
Naomba tuende nyumbani. Umeanza jeuri, sikiliza.
Kila
Wewe naona kuna mtu ushampata na kupandisha akili yako inakuwa haikai vizuri. Vua shati. Naomba shati langu.
Wewe
Yaani wewe muonekano unaokupa unaniona leo mimi nakunyanyasa. Na kuhudumia kila kitu na mimi nakunyanyasa, si ndivyo? Naomba shati langu.
Ati rahivana bwana, wewe umevaa dera.
Utajua wewe sasa. Hebu achana kaongea na nani?
Sasa nini?
Nataka kuongea na wajinga mimi.
Yapange mambo ya ndoa yetu.
Napange ndoa na nani?
Mimi nitavumilia, mimi niko radhi. Kama unataka kunibemenda wewe nibemende. Mutaji. Hebu.
Letea ushabwada hapa mimi.
Alo, mke wangu mbona sikuhewi?
Changanya hapa. Utanielewa. Naona unanivuruga akili. Mimi si mjinga. Naona unanichanganya.
Wewe nani bana?
Wewe tulia kama moja naomba.
Ah.
Aha.
Ah. Ah, bana eh. Sasa wewe huoni watu
Nitakujazia hivi. Unanifahamu vizuri mimi wewe? Unajua vizuri mimi hauna nisikie. Naona umenisahau.
Kwenda basi twende tukaongee nyumbani.
Nimekwambia tulia.
Mke wangu mbona tunadhalilishana hadharani lakini.
Naomba suruali.
Ah.
Naomba uvue suruali.
Ah! Mama eh! Bwana mama mke wangu bwana, unanidhalilisha bwana. Unatidhalilisha bwana mke wangu bwana, mbona za watu.
Simama. Simama.
Ah. Ah. Ah.
Naomba uvue suruali. Vua suruali hiyo usinichanganye mimi hapa.
Navua.
Unaona mimi sina maana eh?
Ah.
Nikununulie nguo nikahangaike huko. Nikununulie nguo unaniona mimi taira. Sasa sikiliza. Iko hivi. Kamwambie demu wako huyo.
Yupo huyo?
Nani? ZAMWAMWA. Yupo ndio unachungulia hivyo.
Hayupo. Lakini mwenzangu wewe. Ndi nyumbani kwangu mwenyewe ninanyata. Yaani ninanyata utafikiri nyumba sio yangu jamani, ZAMWAMWA. Kwa maamuzi magumu.
Yapi Kikwembe?
Mpaka nyumbani nyumba yangu naiogopa kabisa, ninanyata kumuogopa ZAMWAMWA. Mtanishangaa.
Serikali haiamini uchawi. Ushanifahamu?
Ndio.
Umenielewa sijui? Lakini ukisema uchukue sijui umpige sijui umfanyeje, anaweza kukuta mambo makubwa, serikali hiyo hawana.
Kwa hiyo kama itambui uchawi mimi nitamfanyia figisu figisu, nimpeleke kwa Mpalange.
Utafungwa.
Nitampeleka kwa Mpalange wakapambane.
Kinachotakikana hapa, mimi na wewe twende tukaripoti kwa mjumbe. Unalisemaje hilo?
So kwa Mpalange.
Uko kwa Mpalange huko, wewe tulia, utaenda kwa wakati wako. Twende tukamwambie na kama kuhama ahamishwe na taratibu za mjumbe, lakini ukisema uchukue sheria mkononi yatakukuta mama. Hapa kwenye sisi tuna wiki sasa tunamtafuta mtoto wa Maodo amepotea.
Odo odo.
Yaani nakwambia ana wiki saizi humu ndani hatumuoni.
My God.
Katoa taarifa polisi, sijui katoa taarifa wapi, haonekani.
Mama yangu.
Yaani hata hatuelewi.
Hey jamani, hata kwa ZAMWAMWA huyu.
ZAMWAMWA.
I swear so ZAMWAMWA.
Mimi mpaka namuogopa. Mimi yani mpaka naogopa.
Mimi juzi kati nimekuja kudai kodi ya umeme tu mwenzangu. Yaipo nikutamie. Sirudi.
Unaona nini?
Mpaka ndo leo naogopa kuingia nyumbani kwangu bala. Yaani mimi naogopa nyumbani kwangu nanyata kabisa.
Nashangaa nyumba uijenge mwenyewe mtu aje akutishe.
Eti nanyata.
Ha!
Jamani.
Unakuja hivi. Sheria za kuhama. Kila kitu mjumbe atatuelekeza. Lakini ukisema uchukue sheria mkononi, sijui umpige, sijui umfanyeje, unaenda fungwa. Umenielewa?
Lakini mimi simtaki huyu.
Sawa, lakini usichukue sheria mkononi. Twende kwa mjumbe, twende tukaripoti, afu mjumbe atajua anatupa njia gani tuifanye. Sio, umenielewa?
Kwani wewe ulikuwa unaenda sasa?
Nilikuwa naenda kwenye kikoba lakini nitagaili twende kwanza wapi? Kwa mjumbe.
Kwa mjumbe. Hivi mjumbe kweli ataweza kulitatua hili?
Ataweza kulitatua, twende kwa mjumbe. Sijui kitu kinaitwa uchawi wala nini, twende kwa mjumbe.
Twende basi. Kulia nikutasimini mpangaji wangu. Gopa kabisa haki ya Mungu. Huyu mtoto huyu mwanangu kaleta balaa humu. He. Yaani mjumbe, nilikuwa nichukue maamuzi magumu. Lakini bahati nzuri mpangaji wangu amenishauri, nenda kwa mjumbe.
Ni kweli
Na ndiyo maana nikaja hapa. Lakini nilikuwa na mpango wa kumpeleka kwa Mpalange. Watamtukatitie makonzi.
ni bora umekosa kwenda kwa Mpalange, umewahi kuja hapa kama we mama alivyokushauri. Ungeenda kwa Mpalange, wangekuleta hapa, ningekuandikia barua, ungeenda polisi, wangekutia ndani.
Mie huyo. Wangenitia polisi ndani.
Wangekutia ndani. Mmefika chini ya serikali. Sawa, mimi ndo serikali, ndo kila kitu.
Ndio.
Sasa basi, wewe unataka tumfanyeje yule mtu?
Mimi nataka sitaki nimuone mule ndani ya nyumba yangu hata kidogo. Ikiwezekana hata kesho ule ahame. Ile miezi 6 nilo hela yake ya miezi 6 mimi namrudishia. And my swear. Namrudishia kodi ya miezi 6. Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Mtoto ule ni mshirikina mno. Anafuga misukule ndani ya nyumba yangu.
Anafuga misukule.
Umeona sasa? Ni hatari sana.
Inatunyonya damu.
Mimi naomba ile miezi 6 kodi yake narudisha.
Tusaidie mjumbe.
Kwa sababu tunapata shida, wapangaji zangu hawana raha duniani.
Hilo limekwisha.
Mpangaji wangu alikuwa ananenepa huyu. Sasa hivi amekonda. Alikuwa na wowowo huyu.
Sana.
Anaonekana.
Sasa wote nimeteremka.
Anaonekana.
Hali ngumu kwa ajili ya yule mtoto
Sana. Anatunyonya damu usiku. Tusaidie mjumbe.
Yaani nitawasaidia. Mheshimiwa, imepita. Hiyo imepita. Nitaifanyia kazi na nitaishughulikia leo hii. Nitamtafuta, nitaongea naye mimi.
Chonde chonde.
Usijali.
Mjumbe tusaidie.
Naomba wapangaji zangu waliobaki wakae kwa amani ndani ya nyumba.
Haina shida, haina shida.
Sitaki wakonde kwa mjinga mmoja. Mimi mwenyewe nyumba yangu mwenyewe, lakini nanyata. Namuogopa nanyata.
Jamani kweli jamani.
Karibu. Mara ya kwanza wakati wa haja mimi nilishituka. Maana nilijua shetani kaja live.
Asante sana.
Karibu bwana.
Mimi ni mjumbe.
Ala.
Yeah. Mheshimiwa Kingwendu amekuja nyumbani kwangu kuleta malalamiko.
Ala.
Yeah.
Asemaje?
Kwamba wewe bwana kwenye nyumba unafuga misukule na unaingiza wanawake, wakiingia wanawake ndani kutoka unatoka peke yako. Hivi ni kweli? Kutoka peke yako.
Sasa tabia chafu tabia gani? Kumbe naingiza wanawake, mimi nikajua naingiza wanaume wenzangu. Wanawake tabia chafu gani sasa? Vitu vingine hapa mjini lazima uangalie maisha yako. Kwa sababu mimi najua kuishi vizuri na watu. Na watii watu wengi huko. Kila ninayemwona mimi namheshimu na mtii, lakini wao kunitii mimi hawataki. Sijawahi kugombana na mtu mimi. Mimi na maisha yangu na kila mtu ana maisha yake. Sasa hao ndugu wanaolalamika hao wapangaji si wanataka nini mieza mwangu?
Alafu la pili, unafuga misukule ndani.
Maneno hayo umeyapata wapi?
Kwa baba mwenye nyumba yako Kingwendu.
Sasa wewe Kingwendu alikuwa atakaje? Kwa sababu hapa mjini kila mtu na maisha yake.
Ya, swali zuri. Baba mwenye nyumba anataka wewe uame. Akurudishie kodi yako iliyobaki uame, sawa?
Basi hilo mimi nitalifanyia kazi.
Lifanyie kazi.
Karibu bwana. Unishitua kidogo, naona umevaa nguo za kulalia.
Sasa shemeji, taarifa kutoka kwa vyombo husika, polisi na hospitali. Bwana
Vitu sama mwa binadamu.
Anatisha. Lakini mimi na wazo. Mimi kuna mtaalamu namjua. Tumlete mganga hapa.
Lakini shemeji, waganga wengi hapa mjini waongo.
Mimi namjua mganga kwa kweli, tutatafuta tu mganga atapatikana, mganga wa kweli. Hapa kulikuwa kuna mganga hapo alikuja akamtoa mchawi hapo, si uliona? Watu wamemuona wote. Kwa hiyo na sisi ZAMWAMWA hapa lazima mganga aletwe.
Hapa karibu.
Tutamtafuta hata kama awe wa wapi huko, tutamtafuta ili mradi tumjue mwisho wa hii kitu.
Tanga mikongo tewe kaibaranga mikongo we kaibaranga kongo we kutanga tanga mikongo te baranga mikongo we kaibaranga mikongo kutanga tanga mikongo tewe kaibaranga mikongo we kaibaranga mikongo we ngole ngole utambale mutango we ngole ngole utambale mutango we ngole ngole utambale mutango we nendagole utambale mutango we ngole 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 na utambale mutango we nendagole utambale mutango we ngole ngole utambale mutango we nendangole utambale mutango we ngole ngole.
Tambale mutango we ndangole, utambale mutango we gole gole, utango we gole gole, utambale mutango we ndangole, utambale mutango we gole gole, utambale mutango we ndangole, utambale mutango we. Ah! Ah! Kazi ni ngumu hii. Kazi ni ngumu hii, kazi ni ngumu hii. Ah! Awe na wacha sitoimba tena, na wacha mimi. Na wacha sitoimba tena, na wacha. Na wacha sitoimba tena, sikupata manju wa kuimbana naye, na manju mwenyewe anatawasa hata Wanyamwezi shamba waonana, na wacha mimi. Na wacha sitoimba tena, na wacha. Na wacha sitoimba tena, na wacha mimi. Na wacha sitoimba tena, misikupata majua kuimbana naye, na manju mwenyewe anatawasa hata Wanyamwezi shamba waonana, na wacha. Na wacha sitoimba tena, na wacha mi. Na wacha sitoimba tena, na wacha we. Na wacha sitoimba tena, na wacha mi. Na wacha sitoimba tena, misikupata manjua kuimbana naye, na manju mwenyewe anatawasa hata Wanyamwezi shamba waonana, na wacha. Na wacha sitoimba tena, na wacha mi. Na wacha sitoimba tena, na wacha. Ah, sepetu sepetu, be mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu, be mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu, be mtoto wa kilia. Kazi iliwashinda wakulu na wakulungwa, lakini kazi kwa tamba watambala haikuwa kazi ndogo, lakini imewezekana. Mwana hao amerudi, amerudi salama, na sababu ya kurudi salama ni kwa kuwa huyu ndo mtoto pekee ambaye hakuwezwa na huyo ZAMWAMWA. Kama laiti angemudu kumkata ulimiwe, asingelirudi tena mwanao, asingelirudi na usingemuona tena, lakini kamshindwa na huyo ZAMWAMWA hatorudi tena hapa. Namuona alishaondoka na mizigo yake yote, na alijua mipango yenu nyinyi wakati mnanifuata mimi, na ndio maana akaweza kuondoka, akabeba kila kilicho chake alichoweza kumudu kukibeba, na hatorudi tena hapa ZAMWAMWA. ZAMWAMWA hatorudi hapa na hamtomuona tena ZAMWAMWA. Ah! Ah, kazi ya uganga si ndogo, kazi ya uganga, lakini twanjitoa, twanjitoa kufa na kupona. Nasemaje mama, haina haja ya kulia, una haja ya kumshukuru sana Mungu. Mshukuru sana Mungu.
Nashukuru kwa kupata mwanangu.
Ewa, ewa, mwana yuwabesa, mwana yuwabesa, mwana hana tatizo, mwana yuwabesa, wala hana tatizo mwana. Ngoma la utawi nitagilami, usikilewe nitagilami, usikile ngoma hiyo mbaya utatoa mwanawe. Ale sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe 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 sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, ah sepetu sepetu, ah mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, ah mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, pe mtoto kilia, tewe
Wapi shemeji, umeona mtoto wangu yuko wapi?
Tulia, tulia mama.
sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, wa kilia, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu.
Tulia. Tulia.
Mwana wa Kalomba, mwana wa Kalomba, abana Kalinga, mwana wa Kalonga, akalonga bongo masita, mwana wa Kalonga ndipano, mwana akasema ndeni bwana, ateka mwana, mwache, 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 mwache. Wewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, tewe sepetu sepetu, pe mtoto wa kilia, sepetu sepetu, sepetu sepetu, mtoto wa kilia,
Shemeji, niache siwezi kumwangalia mwanangu shemeji. Shemeji,
Nyamaza mama.
Shemeji niache nikamchukue mwanangu shemeji.
Mwache aje, mwache aje. Mwache aje mwana mwanawe. Tewe sepetu sepetu. Pe mtoto akilia. Tewe sepetu sepetu.
Ali jamani mwanangu.
Pe mtoto akilia. Tewe sepetu sepetu. Pe mtoto akilia.
Jamani mwanangu.
Kidawe. Tambarani we kigeli kwenda we nakukopa jumbe bacha kidawe.
Shemeji niache kidogo nikamwangalia mwanangu.
Munisikilize. Waja munisikilize. Naombeni munisikilize.
Ndio tunakusikiliza mganga.
Hii hali haikuwa rahisi sana. Wala hii hali haikuwa rahisi kama mlivyofikiria katika mioyo yenu. Hali ni ngumu. Kijana wenu alikuwa anaenda kuhusudika hapa. Alikuwa sasa kijana wenu ndio mnaenda kumpoteza. Afadhali yake ni kwamba hajakata ulimi. Ulimi bado hajakata. Hivyo pia huyo kijana ambaye alikuwa kwenye nyumba hicho, kuna wengine alikuwa akikaa nao huko mtaani. Ukiachana na huyu kijana ambaye bado alishindwa kumdhibiti kwa sababu tu ya kuomeza kwao. Kuna wengine aliondoka nao ambao tayari walionekana ni mabinti vigori wengine. Ni mabinti vigori ambao wangehitaji maisha ya walezi wao. Huyu ni marehemu. Haina haja ya kumlilia. Yu mwema. Mwana yuwabesa, mwana yuwabesa.
Ali mwanangu, Ali mshemegi niache mwanangu shemeji.
Njoo. Mwache. Mwache. Mwache mwana.
Mwanangu jamani.
Mwache mwana.
Ali.
Sepetu, mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. Mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. Mtoto wa kilia. We sepetu sepetu.
Mwanangu jamani.
We sepetu sepetu. Mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. We mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. Mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. We mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. We mtoto wa kilia. We sepetu sepetu. We mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu. Pe mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu. Pe mtoto tewe sepetu sepetu. Mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu. Pe mtoto wa kilia. Tewe sepetu sepetu.
Nyamaza mama.
Pe mtoto wa kilia.
Mama, tulie basi mama, nyamaza.
Tewe sepetu sepetu.